Mimi Sylvester Anthony Mwakitalu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Joseph Sebastian Pande naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rais wake katika kazi ya naibu mkurugenzi wa mashtaka. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Mimi Rosemary Staki Senyamule naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria.
Ndio maana nimesema hongereni, lakini mjue kwamba mmebeba mzigo mzito pamoja nanyi kule mnakokwenda. Na kwa sababu uongozi ni kazi ya Mungu, ni imani yangu kwamba mnapokwenda kufanya kazi zenu mtasimama na Mungu pia.
Mmoja wa wajibu wa viongozi na hasa wakuu wa mikoa, ukiacha ya kuhakikisha amani na usalama katika taifa letu, ni muhimu kujua kwamba kazi kubwa mlionayo wakuu wa mikoa ni kusimamia uchumi wa mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelieleza vizuri upande wa ukusanyaji wa mapato, lakini mkasimamie uchumi wa mikoa yenu kwa umakini zaidi.
DPP vile vile na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, hawa ni wadau muhimu sana wa mahakama, kwa sababu mnyororo wa haki unaanzia kwenye ngazi ya upelelezi ambapo PCCB wanafanya kazi kubwa pamoja na polisi, na huo mnyororo wa haki unaishia mahakamani. Kwa hiyo tunapozungumzia haki, haki hiyo huwa inaanzia katika ngazi ya upelelezi, na ndio maana mahakama tunaambiwa kwamba haki ya mwisho utaipata mahakamani, lakini mwanzo wa haki utaipata wakati wa upelelezi, wakati wa kuendesha kesi na vile vile wakati kesi inaendelea mahakamani.